Nilipokelewa vizuri kuanzia Ubungo mpaka nyumbani. Anko Manara ndo alionipa jezi, nilikuta imeandikwa kila kitu. Nilitamani jezi yangu iandikwe Rakibu lakini sio Kagere, lakini namba iwe ya Kagere.
Tunamshukuru Mungu tulienda salama, na tulipofika Ubungo nilishangazwa na mapokeo kwa kweli ya mashabiki wa Simba, kwa sababu walimpokea mtoto wangu vizuri, yani utafikiri shujaa, utafikiri mtu maarufu, kitu ambacho sikuwa nimekitegemea. Ni wingi wa mashabiki kwa kweli, na jinsi ambavyo walimpokea mtoto, yani utafikiri wanampokea mtu maarufu, yani au yani mtu kwa kweli niliona mtoto wangu ni wa thamani, the way alivyopokelewa Ubungo, alivyokuwa anamshangilia. Tuko pale pale Ubungo, watu walikuwa wanajitahidi kupiga naye picha, kuomba kupiga naye picha, kitu ambacho sikuwahi kukifikiria kwenye maisha yangu. Manara tunamshukuru kwa sababu tulitafutiwa usafiri kuanzia tunapokelewa Ubungo. Alijitahidi akahakikisha tunapokelewa Ubungo vizuri, kwa sababu siku ile kwake ilikuwa siku ya ubize kidogo. Kwa hiyo lakini alihakikisha napata mtu akuja kutupokea, tukakuwa tuko salama, tukapokelewa vizuri mpaka sehemu tuliotakiwa kufikia. Tunashukuru kiukweli, tulipokewa vizuri sana, yani kwa ukarimu wa hali ya juu. Kwa kweli tulijisikia tuko special sana. Na nilikuwa na wasiwasi, lakini most of the time alikuwa na Manara kiukweli. Yani nashukuru hilo, alikuwa anahakikisha mtoto yuko naye muda wote. Yani kwa hiyo nilikuwa na ile kwa mama, kama mama tu kuwa na wasiwasi, lakini wakati wote alipokuwa anasogezwa na mashabiki kuelekea popote, basi alikuwa anaacha shughuli zake zote na kumkimbilia mtoto na kumshika mkono. Kwa hiyo sehemu zote kiukweli namshukuru sana, kama alichoahidi kwamba atamfanya mtoto awe special, atapata raha zote, ndicho alichokifanya, kwa sababu wakati wote alikuwa anahakikisha usalama wa mtoto na wa kwangu mwenyewe. Nilishangaa sana alikuwa na confidence this time. Sijui labda kwa sababu aliswali sana, sielewi. Lakini palipofungwa aliniangalia akacheka. Nadhani alikuwa na expect labda tutamtania mimi na kakake kama kawaida yetu kwamba labda tutamtania. Lakini alipotuangalia mimi nikamwambia vipi? Akaniambia tu relax. Nikamimi nikacheka. Akaniambia mimi ninachokuhakikishia ni kwamba ili bao tutarudisha na tutaongeza bao lingine. Muamini Mungu. Nikamwambia sawa. Kweli baada ya muda ndio wale wakarudisha. Kwa hiyo mpaka tuenda mapumziko yuko happy, lakini bado yeye anaendelea msimamo wake kwamba lazima wataongeza bao jingine. Akaniambia tu mama, pale usinione mimi nimesimama naangalia mpira, lakini ninaomba Mungu sana. Yaani kichwa changu kinaniambia kabisa kwamba tutaongeza bao jingine. Mimi nikawa nacheka tu. Yeye unajua na kuna wachezaji wake wa Simba wengine anawapenda. Sio Kagere tu lakini wanampenda.
Hadi Mohamed Hussein.
Unasikia anampenda sana Mohamed Hussein, lakini pia anampenda sana yule goalkeeper.
Manula.
Anampenda mno, yani Manula anampenda mno. Kwa hiyo mwenyewe anacheza hata Chama anamtaja. Kwa hiyo ana wachezaji wake ambao wako kwenye kichwa chake. Kwa hiyo wote alikuwa anawashabikia. Ingawa tunasema kwamba anampenda sana Kagere, hilo linajulikana, lakini wote alikuwa anashabikia. Na kuna kipindi tulimwambia mbona watu walikuwa wanamtania wakati sasa tunarudi. Akamwambia lakini shabiki wako hajafunga. Yeye akamwambia hajafunga lakini alikuwa amecheza mchezo mzuri. Kucheza vizuri sio lazima ufunge. Umeona? Akawa alikuwa bado anaendelea kumtetea Kagere. Yeye always anamtetea Kagere, umeona? Na hata kwenye dua hapa sasa hivi alikuwa anasemaga yani kwa mama, mimi hata Simba nikishangilia mimi natoka katika swala zangu siku zote ni kwamba Kagere awe mtu maarufu sana, yani Kagere acheze vizuri. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye yuko kwenye moyo wake, yani hata nyie mseme amefunga hajafunga, lakini kwake Kagere yeye ni mchezaji bora kwake. Yani mpaka sasa hivi ni kwamba tunamlazimisha kuivua serious, kwa sababu hiyo ni changamoto. Nadhani mpaka Manara mwenyewe nimemwambia kwamba sasa huu umekuwa ni mtihani, kwa sababu si Kimu atoka arudi. Kwanza siku ile tuliporudi usiku tumelala, akaniamsha, akaniambia mama nikwambie kitu. Nikamwambia yani nikikaa hivi naona ile picha ya jinsi Kagere alivyokuwa ananishika, ananikumbatia, basi inanijia kila saa kichwani. Nikamwambia baba utakuwa chizi sasa. Akasema hamna, yani kila saa naikumbuka ile picha. Unajua alipoenda kupiga picha na Kagere mimi sikwenda. Kwa hiyo sikuwa najua nini kilitokea huko. Kwa hiyo ni yeye mwenyewe jinsi ambavyo ananielezea, yes. Kwa hiyo tumerudi bado anataka kuvaa jezi ya Simba yani. Leo nimemvalisha ya taifa kwa ajili ya kuonyesha tu uzalendo wa utaifa. Lakini akirudi imebidi sana nitafute jezi nyingine ambayo haina sio kama ile aliyopewa Simba, ili at least awe anashindia. Kwa sababu hataki sasa kuvaa nguo nyingine, anataka avae Simba. Anasema yeye anataka ajulikane na watu kama ni shabiki namba 1 wa Simba.
Kwa sababu mimi ni mshabiki wa Simba na naipenda Simba.
Sasa kwa nini usibadilishe? Kwa nini sasa usibadilishe ukavaa nguo nyingine?
Siwezi kubadilisha.
Kwa nini sasa? Unadhani ukivaa ndio unakuwa sasa mshabiki
Nasikia furaha nikivaa.
mara kwa mara?
Hata ikichafuka
Ndio.
kweli
Ikichafuka mimi naivua.
waivua ifuliwe.
Afuliwe na badili nyingine.
Yafuliwa na badili nyingine jezi niliyokuwa nayo. Na hiyo ikichafuka yafuliwa na kwa jezi niliyokuwa nayo.
Sasa kuvaa hii jezi utavaa mpaka lini? Zile za Simba.
Nitaacha siku moja moja. Mbona naachaga?
Lakini mara nyingi unapenda
Mara nyingi napenda kuzivaa.
Yaani mimi mwenyewe nalishangaa, unaona, kwa sababu inawezekana expectations zilikuwa tofauti, sawa. Ila mimi sikusikia kama Simba au uongozi wa Simba uliahidi kwamba tukienda Dar es Salaam baba kuna kiwango cha mtoto atakachopewa. Mimi walichoniahidi viongozi wa Simba ndicho ambacho nilifanyiwa kiukweli. Vyote walivyokuwa wameniahidi kwamba tutapata nauli, tutafika Dar es Salaam, tutapokewa vizuri, tutalala pazuri, tutakula vizuri, comfortably. Ndicho kilichotokea. Sasa hivyo vingine nadhani ni expectation za watu, labda kwa sababu Rakimu alikuwa anaenda kukutana na mtu mkubwa. Kwa hiyo labda wao walihisi hivyo, wao walidhani hivyo. Kwa hiyo kumekuwa na maneno mengi kwamba umepewa hela, umefanyaje, Rakimu kanunuliwa gari. Mimi nacheka, umeona? Kwa sababu lakini ninachotaka kuambia kwamba jamani, hivyo mnavyovisema mimi sikupewa, msije mkanikaba bure au mtu akaja akataka kunikopa hela nikamwambia sina, akasema namnyima. Hapana jamani. Yale tulioahidiwa ndio tuliofanyiwa. Mandela alisema mtoto atakapokuwa na nafasi anaweza kwenda, lakini nadhani anajua kama mtoto anasoma, umenielewa? Na anajua kabisa kwamba hatuna utaratibu wa kwamba labda kila mechi wanitumie mimi nauli. Hatukuwahi kuongelea hicho kitu, umenielewa? Kwa hiyo uendaji wa Kimu pia inategemea na uwezo wa kifedha nadhani, lakini pia nafasi akiwa nao ya kutoka shule, labda kama ana nafasi ya kwenda kucheki hizo mechi. Mechi ambazo naweza nikaahidi kwamba naweza kuhudhuria kwa urahisi ni zile ambazo zinaweza zikatokea kwa Tanga.
Timu yetu Taifa Stars inakuja kucheza na Uganda Cranes. Taifa Stars itaweka historia kama Simba. Samatta, Msuva, Boko,
Unasemaje pale?
Nyoni,
kipa
basi
Kanua.
kipa
Manula,
Tangaza kama kwa unapotangaza.
Samatta anakuta pale, Samatta, Msuva. Ni wachezaji wazuri. Na ninaowapenda.
ungepata nafasi
Lakini usidhani nawapenda hao hadi wa Simba.
Hainisumbui. Unajua unapokuwa mama kuna vitu unakuwa lazima ujue jinsi ya kuvifanya, sawa? Kwa kipindi hichi kifupi cha kama wiki mbili, unajua amekuwa na ushabiki mno. Nadhani muda mwingi Rakimu amekuwa anautumia zaidi kwenye mambo ya ushabiki. Sasa hata tuliporudi Dar es Salaam, ilibidi kiukweli nitafute mwalimu wa ziada wa shule. Yaani kwa hiyo niweze kupata muda wa kumbana ili kwenda sambamba na masomo pamoja na ushabiki. Kwa sababu unajua tayari iko kwenye damu yake, umeona, kumtoa itakuwa ngumu. Lakini ni jinsi gani na upande huu mwingine hata lose kama mama inabidi ni bebe hilo jukumu la kujua ni jinsi gani namsaidia. Kwa nacheza kote kote as mama. Ameniambia, aliniuliza, mama tutaenda na hii mechi dami kuangalia tena. Nikamwambia mama, baba, sasa unataka unifanye mtumwa kwenye mabasi sasa. Kwa tukaishia tu hivyo, aliniuliza lakini ya taifa. Yes, toka juzi alikuwa anaiulizia sana, mama sasa jezi ya taifa au nivae? Nikamwambia hapana, nitakutafutia. Kwa hiyo nilienda kumtafutia jezi ili at least nihakikisha na furaha.
Nakupenda kwa moyo wote, nchi yangu Tanzania, nilalapo ni damu sana. Jina lako nakuota wewe, niamkapo ni heri mama we. Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote. 2019 Taifa Stars ni zamu yetu, lazima tushinde.